Je, uchawi upo? Ikiwa kuna suala, dhana au jambo ambalo linaibua hisia hasi, ni la kuogofya, linadharauliwa, linawapa wengi kiwewe, ni chukizo, ni ya kuepukwa au ya kulaaniwa kikamilifu katika jamii zetu za Kiafrika, ni swala au dhana ya uchawi. Katika takriban jamii zote za Kiafrika, hasa sana kwenye nchi za kusini mwa Sahara, imani za kichawi ni jambo la kawaida na inaaminiwa sana na wengi. Kwenye jamii hizi kuna hadithi, hekaya, matambiko, mila na itikadi zinazohusiana na uchawi. Imani ya uchawi ambayo ni sawa katika jamii zote hizi ni kuwa kuna watu wenye vipaji au nguvu zisizo za kiungu ambao wanaitwa wachawi. Na wachawi hawa wana uwezo kama vile kuelea angani, kudhibiti vitu kwa mawazo yao, kusababisha maovu kumjia mtu au watu kwa lengo la kuwahangaisha, kuwatesa au hata kukatiza maisha yao. Hii ndiyo mojawapo ya sababu ya kufanya swala hili kuogopwa na wengi. Kulingana na imani hizi, sababu zinazofanya wachawi kutekeleza machukizo haya ni eti kutokana na chuki, kulipiza kisasi, kutokana na maagizo ya wateja wao. Inasemekana kuwa watu wa kawaida wanaweza kuwaendea wachawi hawa na kulipia huduma zao kisha kuwapa maombi kama vile kuroga mtu au kuwasaidia na shida zao za kibinafsi kama vile kupata kazi, kupata mapenzi au wateja katika biashara zao na kadhalika. Haya ni baadhi ya maneno ambayo yako hadharani kuhusiana na dhana na imani hii ya uchawi. Kujadili na kuhoji imani hii katika jamii nyingi za Kiafrika ni mwiko, kwani wengi huamini kuwa uchawi upo na wanahofu kuwa ukizungumzia maneno hayo maovu yatakufuata. Lakini je, kuna ukweli gani katika imani hii? Je, uchawi upo? Ni kweli kuwa kuna watu wenye nguvu zisizo za kawaida na wenye uwezo wa kuzungumza na kufanya matendo ya kichawi na kusababisha mabaya kuwajia watu wengine? Je, ni kweli kuwa kuna mtu anaweza kurogwa na mchawi? Lengo la makala haya ni kujibu maswali haya. Kwa wengi ambao wanatazama video hii, na kisia kulingana na maarifa yenyu, imani ya kichawi ni swala ambalo ni la Afrika pekee. Kuna wengine wetu hudhania kuwa wazungu hawana uchawi na eti kuwa uchawi hauwezi kuwagusa. Haya ni mawazo ambayo pia mimi hushangazwa nayo ninapoyasikia. Kitu cha kwanza ningependa ujue, imani za kichawi zimekuwepo katika takriban jamii zote za dunia hii, bila kusahau jamii za kizungu. Ili niweze kuwapa mawazo yangu kuhusiana na imani ya kichawi, acha niwape hadithi moja ya kihistoria kutoka mji wa Salem ulioko katika jimbo la Massachusetts kule Marekani. Mnamo mwanzo wa mwaka wa 1692, Salem ambayo kwa wakati huo ilikuwa ni kijiji, ilianza kushuhudia matukio ya ajabu na ambayo yalikuwa hayawezi kuelezeka na yeyote. Binti mmoja mwenye umri wa miaka 9 aitwaye Betty Parris na mpwa wake aitwaye Abigail Williams wa miaka 11 walianza kuzirai-zirai, kupiga mayowe, kutupa vitu, kuzungumza kwa sauti zisizoeleweka na kujikunja-kunja kwa njia ya kiajabu sana.
Ages, our Lord, our God, we beseech you to banish.
Daktari mmoja kwenye kijiji hicho, baada ya kudadisi mabinti wale na kutazama dalili walizokuwa wakizionyesha, alikata kauli kuwa watoto wale walikuwa si wagonjwa bali wamerogwa. Matukio haya ya kiajabu yalizidi kuenea na visa vingi kama hivi vikaanza kuripotiwa katika kijiji kile, huku wengi walioathirika wakiwa akina dada. Kutokana na wasiwasi na hali ya sintofahamu iliyogubika kijiji cha Salem, hatua za dharura zilihitajika kuhakikisha wale wanaohusika na urogaji huo wamekamatwa na kuangamizwa. Msukumo huu ulisababisha wanawake watatu kukamatwa na kusingiziwa eti kuwa wao ndio wachawi waliowaroga mabinti katika kijiji kile. Mmoja waliosingiziwa alikuwa mwanamke wa Kikaribia aliyeitwa Tituba, ambaye alikuwa mtumwa aliyefanya kazi katika boma la akina Paris, yani yule binti wa kwanza aliyepatikana na dalili hizi za kiajabu. Mshukiwa mwingine alikuwa chokora na mwingine alikuwa ajuza maskini hohehahe. Cha kushangaza, wakati washukiwa hawa walipelekwa mbele ya hakimu wa kijiji hicho, Tituba alikariri kuwa yeye ni kweli alikuwa mchawi na akazidi kusema kuwa eti kuna wachawi wengine mle kijijini ambao wanashirikiana nao kumaliza kijiji cha Salem kilichojaa Wakristo wa dini kali almaarufu Puritans. Wingu la hofu lilitanda kwenye kijiji hicho, na wadada wengi na waume wachache kutoka rika tofauti tofauti walishutumiwa kuhusika na matendo ya kichawi. Jumla ya watu 200 walishikwa na kuhojiwa vikali na kesi zao kupelekwa mbele ya hakimu wa kijiji hicho. Ushahidi uliotumika zaidi kuhukumu washukiwa, kando na kukariri kwao, ni ndoto na maono za watu. Wote waliopatikana na hatia walihukumiwa kifo na waliuawa kwa kunyongwa. Mwaka wa 1693 kesi hizi zilitiliwa shaka kutokana na utoaji wa ushahidi kutumia ndoto na maono za watu kotini. Kesi hizi za kijiji cha Salem ambazo ziliisha mwaka huo huo zilisababisha vifo vya wanadada 14 na wanaume 5. Matukio haya yaliacha kidonda kikubwa katika historia ya mji wa Salem. Miaka mingi baadaye ilikuja kugundulika kupitia udadisi wa kisayansi kuwa washukiwa wa mauaji ya kichawi wa Salem walikuwa ni wagonjwa waliokula chakula kilichochafuliwa na kuvu, yani fungus. Hadithi hii inatupatia taswira ya jinsi imani ya kichawi huzalishwa, hukua na kuanza kuathiri maisha ya watu. Mara nyingi kama unavyoona kwenye kisa hiki, chimbuko la imani ya kichawi hutokana na kulemewa kuelewa mambo fulani katika ulimwengu au maisha ya watu. Katika hali ya kukosa habari na ufahamu kuhusu jambo fulani, ni kawaida kwa wanadamu kutia bidii kutafuta maelezo mbadala. Adui mkubwa katika maisha ya wanadamu ni kubaki na pengo ya maelezo ya jambo ambalo hakuna mtu aliye na ufahamu kulihusu. Hii ni hulka ya wanadamu kujaribu juu chini kuweza kupata maelezo kuhusu mambo ya kigeni yanayofanyika mbele ya macho yao. Zaidi ya hayo, kwa miaka mingi katika maisha ya wanadamu ulimwenguni, hofu imekuwepo kuwa mambo ambayo hayaeleweki kama vile magonjwa mageni basi yamesababishwa na nguvu kama vile za kichawi. Hii haifai kuwa hali ya kawaida katika karne hii ya 21. Zawadi kubwa ambayo muumbaji wetu aliweza kutupa na ambayo tumeweza kupata kupitia elimu ni kuweza kudadisi masuala ya kigeni na kuweza kupata uelewa. Ni vizuri kwetu sisi kama wanadamu tuweze kujitahidi kujua mazingira yetu kabla ya kuzalisha mifumo ya imani yoyote. Tunapodadisi vitu vya kigeni, tunaweza kupata ufahamu fika ambao unatuwezesha kuingiliana na mazingira yetu kwa njia ya hekima na uelewa. Tukirejelea suala la uchawi, ni bayana kuwa imani kali za kichawi humu Africa hazijashikiliwa na ufahamu au ushahidi wowote. Imani hizi huchipuka na husambaa kama moto vichakani bila uthibitishaji wala udadisi wowote. Ukiweza kufanya upekuzi wako, utakuja kujua kuwa hata maelezo ya imani hizi yanakinzana kwa wale walio nazo. Katika jamii nyingi humu Kenya, kama vile Abagusii, Akamba, Pokot na Luo, imani ya kichawi imekita mizizi na ni kawaida kupata watu wakishutumiwa kuwa wachawi na hata kuteketezwa kwa moto. Katika jamii hizi na zingine nyingi, kuna hadithi sio haba kuhusiana na watu wenye nguvu za kiajabu kama vile kupaa angani kutumia kifagio, kufuga na kuwaongelesha wanyama wa pori kama vile fisi na nyoka, kuweza kuzuru watu katika ndoto zao, kusababisha watu wengine kupata magonjwa na kadhalika. Lakini je, mbona hadithi hizi husalia kuwa hadithi tu na wakati unapoitisha ushahidi hakuna majibu kamili unayopata? Ikiwa kuna watu wenye nguvu kama hizi, kama vile kupaa angani, mbona wasitumiwe kusaidia katika usafiri wa angani? Si idara ya usafiri wa anga ni mojawapo ya idara zenye faida kubwa ulimwenguni?
Ikiwa uchawi upo na wachawi wana uwezo kama vile kufanya watu wengine kuwa wagonjwa, mbona kuna visa vya wao wao wakishikwa na kuuawa? Si wana uwezo wa kuwaroga wanaotaka kutoa uhai wao ili waweze kujisitiri kutokana na wao? Zaidi ya hayo, mbona wale wanaoshukiwa kuwa wachawi hufa vifo vya kawaida? Ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu mwenye nguvu zisizo za kawaida. Kulingana na udadisi wangu, shutuma za kichawi huchochewa na masuala mawili makuu. Swala la kwanza, ukosefu wa ufahamu wa mambo yasiyoelezeka. Hii ndiyo sababu kuu ambayo imeweza kukoleza imani hii tangu jadi hadi wa leo. Katika zama za kale, wanadamu hawakuwa na uelewa wa mambo mengi yaliyokuwa yakifanyika katika mazingira yao. Hadithi ya Salem ni ushahidi tosha wa jinsi ukosefu wa ufahamu wa ugonjwa wa kuvu ulisababisha dhana za kichawi kuzaliwa na watu 19 kuuawa kwa kusingiziwa eti ni wachawi. Swala la pili, chuki na mivutano za kijamii. Katika video moja iliyotengenezwa kwa niaba ya kituo cha habari cha BBC na mwanaharakati Helen Mwangi iitwayo Witchcry, ugomvi wa mashamba kati ya ndugu na jamaa ulidhihirishwa kama sababu kuu ya visingizio vya uchawi. Katika video hiyo, kuna mwana anayeonekana kumkashifu babake kuwa mchawi ili auawe ndiposa yeye apate urithi wa shamba. Hii ni hali ya kawaida katika visa vingi vya shutuma za kichawi kote nchini na bara la Afrika. Hivyo basi, ningependa kuwasihi watazamaji wangu kuchukua muda na kudadisi yale ninayosema. Imani za kichawi ni mojawapo ya vitu ambavyo vimekandamiza ukuaji wa nchi za Kiafrika kama vile Kenya. Imani hii imeweza kukolezwa na dini mbalimbali ambazo hudai kupigana na wachawi. Ukweli ni kuwa uchawi ni dhana tu na uhalisia wake haupo na haujawahi kuwepo. Kile ningependa kuwaonya ni kuwa uchawi uliopo ni mtu kujiroga mwenyewe na maneno yake. Unapojiambia hauwezi kufanya jambo fulani au unaposema umerogwa, hiyo itakuwa ukweli wako. Hivyo basi, na tuachane na hofu ya imani hii potovu. Unapoishi maisha yako, ishi kwa ujasiri. Tia bidii sana kukuwa mtu mwema. Saidia wanyonge, waombee wenzako mema, na zaidi ya yote jifunze kuwa mtu mkosoaji wa imani potovu, na pamoja tusaidiane kujenga jamii zetu. Kwaherini.